Hebu niambie kwanza.
Mama, nitashikwa mimi hapa, nitakamatwa, ngoja niende kwangu kwanza.
Ipo siku mimi nitakuja kupata watoto hata watatu wanne. Utaishi na mimi kweli?
Sam. Vipi?
Mama.
We Sam. Kuna shida gani?
Mama, mimi maisha yangu yako hatarini.
Kuna hatari gani Sam? Maana hata ulivyokuja hujabisha hodi wala nini. Hebu niambie, kuna tatizo gani?
Mama, mimi naomba uniombee dua mwanao.
Nikuombee?
Mimi maisha yangu yanaenda kuharibika mamangu, haki ya Mungu tena.
Umefanyaje? Yanaharibika na nini? Sam, hebu niambie, mimi ndo mama yako. Eh? Nani utakayemweleza shida zako akusikilize? Hebu niambie, kuna tatizo gani?
Kwani kosa langu ni nini? Kosa lilikuwa ni kumtafuta Bahati mama.
Jamani, wewe unaongea nini? Mimi sikuelewi. Kuna nini kilichokukuta huko? Eh?
Mama, askari wanaweza kuja hapa muda wote.
We Sam, hebu niambie basi, umefanyaje? Na wanakuja kukutafuta wewe kwa sababu gani? Eh?
Mama, niombee dua mama. Niombee dua mwanao. Mimi naomba niondoke.
Sam, hebu niambie kwanza.
Mama, nitashikwa mimi hapa, nitakamatwa, ngoja niende kwangu kwanza.
Sasa ndugu yangu, naomba nipishe nibaki na mgonjwa niweze kumhudumia.
Atakaa sawa lakini.
Usiwe na shida, usiwe na shida, yuko kwenye mikono salama. Tumombe Mungu atakaa sawa. Haina shida, usiwaze. Atakaa sawa.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nina shida. Nahitaji sana msaada wako. Alikuja nyumbani kwangu Bahati, kapotea.
Bahati?
Ndiyo.
Ndo nani huyo Bahati?
Bahati tumetoka kijiji kimoja. Tumekuja kukutania huku mjini. Sasa alikuja nyumbani kunitembelea. Baada ya hapo haonekani. Sasa yule mtoto alikuja kutembea na hata hivyo alikuwa mjamzito. Bahati mbaya ile mimba ikatoka.
Ah, kwa hiyo alikuwa anakaa hapo kwako.
Ehe, tukampeleka hospitali. Baada ya kurudi hospitali kakaa kama siku mbili. Sasa mwisho wa siku Bahati haonekani. Nikashangaa.
Katoroka.
Yaani sielewi kabisa. Huyo mkwe wangu kapotea, mwanangu Mautanga naye kakamatwa.
Tatizo.
Eti wanasema kuwa anajihusisha na masuala ya silaha, na hata hivyo wanadai kuwa hamna dhamana. Sasa
Mautanga ndo aliyekamatwa.
Ndiyo.
Na hao waliopotea nao
ndo wamepotea, sijui hata
wako wapi.
Nilikuwa naomba sana msaada wako. Mautanga huko polisi wamesema kwamba hamna dhamana. Hivyo nilitaka kuja hapa muda mrefu tu, lakini sasa nilipata na mimi changamoto ya mguu. Niliumia mguu, hivyo nikapita ofisini kule umefunga, nikasema nikufate huku nyumbani kwako.
Kwa hiyo sasa msaada wewe unautaka msaada gani?
Mimi msaada ninaotaka, kwanza naomba ikiwezekana Mautanga apate dhamana, arudi nyumbani. Pia vile vile hao waliopotea Bahati na mkwe wangu basi watafutwe, waonekane.
Msaada wangu mimi kwa peke yangu sitoweza. Jambo hili nishirikishe ofisini, lakini peke yangu mimi siwezi. Na hizo silaha au ndo silaha nilizozikuta ofisini kwangu, kwa sababu mapolisi walipita na picha. Maana naefika tu natafanya usafi nakuta silaha pembeni, nilishtuka.
Inawezekana.
Na unapozungumzia masuala ya silaha huenda ikawa ndo hayo hayo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kikubwa tu nachotaka unipambanie, nisaidie mwanamke mwenzio.
Sawa, usijali. Usijali. Nikilifikisha ofisini tu itakuwa limeisha, utapata msaada tu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Na hao waliopotea pia utafanyika na mpango, atapatikana. Kwanza tuanze na hili moja moja, au unasemaje?
Haina shida, mimi kikubwa kwanza mwanangu angetoka akapata hiyo dhamana.
Kwa tukianza na waliopotea, huyu huku, huyu ndani huku atakaa sana. Anza na huyu, alafu hao waliopotea huenda labda watarudi tu. Si umenielewa hapo?
Nimekuelewa mwenyekiti, na nashukuru kwa kunipokea na kunisikiliza pia.
Sawa. Usijali.
Basi haya mwenyekiti, mimi ngoja niende.
Tunasaidiana hivyo hivyo. Mbona unawahi tena?
Yaani mimi mwisho wangu ndo unaenda kuwa jela au? Na imani Paris atakuwa amekufa. Maana sio kwa kujigonga kule. Mama, hivi kwa nini uliondoka mapema namna hiyo? Tazama kwenye ulimwengu huu umeniacha mimi mtoto wako. Nafanya maamuzi mwenyewe, najichukulia maamuzi kwa mihemko. Yaani kama ungekuwepo mama, naamini nisingekuwa nafanya maamuzi kama haya. Naamini ningefanya kila kitu kwa kufuata mwongozo wako mama yangu. Mbona nazikosa baraka zako mama? Ndo aone.
Shikamoo.
Maraba, vipi?
Poa, ilikuwa naulizia hii njia inatokea Mkunguni, sokoni Mkunguni.
Inaenda, we nenda.
Haya, asante.
Hapo.
Naam daktari.
Mgonjwa wako amerudisha fahamu, yuko vizuri, unaweza kuja kumuona wodini.
Pole sana.
Hivi unajua chanzo cha mimi kuwa hapa ni wewe? Maana mapenzi yako ndio yamenisababishia mimi kuumwa hivi.
Iweje mapenzi yetu mimi na Bahati ya kusababishia kuumwa?
Alikuja Sam nyumbani kwangu, na alipokuja alikuwa na hasira kali sana. Alibwata sana, aliongea kwa kudai kuwa Bahati yupo kwangu. Mimi nikamwambia Bahati hayupo kwangu. Akaanza kulazimisha kuingia ndani. Mimi nikawa namzuia asiingie ndani. Akafosi fosi, akanisukuma nikaanguka chini. Pia nikapoteza fahamu hapo hapo.
Yaani bado huyu mjinga na bado ananifuatilia mimi. Aliyofanya yote anaona haitoshi. Leo hii anakuja anataka kumuua dada yangu. Eh? Dada, huyu mtu mimi sitamwacha salama na sitanyamaza kimya kujua hili.
Hapana kaka, usitake kumrudishia kisasi, maana mkianza vita sasa atakuja kufanya makubwa zaidi ya haya.
Hamna. Wajua watoto wadogo wadogo watazoea mambo kama haya. Leo hii amekuja upande ule kule, leo amekuja kwako wewe. Yaani naona anafuatilia sana familia yangu mimi, hali ya kuwa kwamba mimi na wewe tupo wawili tu, na kama alivyotuambia shangazi, tupendane, tuishi pamoja, tutembeleane, lako langu, langu lako. Leo hii kama nitalinyamazia hili, sijakutendea haki hata siku moja.
Hivi wewe tangu ulipotoka jana kwenda kuchukua koti mpaka sasa hivi ndio unarudi? Yaani umeshaenda kulala huko na wanawake zako usiku mzima, umeniacha mimi nimelala mwenyewe. Sasa hivi ndio unajidai unakuja.
Ndio salamu hii. Leo tunapokeana kwa staili hiyo kweli Bahati?
Mimi nimechoka.
Hem, nionee huruma basi. Hapa nilipo kama nimetoka vitani.
Na umetoka vitani kweli, kwa sababu umetoka kwa wanawake zako, sasa hivi ndio unarudi hapa. Hivi leo hii ndio tumeanza kwanza, hata mwezi bado hatujamaliza. Umeshaanza kurudi asubuhi. Ipo siku mimi nitakuja kupata watoto hata watatu wanne. Utaishi na mimi kweli? Si ndio chanzo cha kunikimbia?
Bahati sio kusudio langu. Na lengo langu mimi tuzae, tulee, tujenge familia iliyo bora, iliyo bora.
Kwa hali hii tutalea. Kwa hali hii tutalea.
Usifanye.
Mimi naondoka, baki na nyumba yako mwenyewe.
Bahati, Bahati.
Hebu sogea.
Bahati.
Achia nikafa mwenyewe humu ndani.
Bahati, Bahati.
Achia begi. Achia begi nimekwambia.
Msubiri. Tatizo ni nini Bahati? Please, naomba tuongee Bahati. Eh? Unaenda wapi?
Nimechoka mimi kaa humu ndani mwenyewe.
Mimi sijawahi kupiga magoti hata nikiwa shuleni. Lakini leo nimepiga magoti kukutunzia heshima wewe. Na najua tumetoka mbali mimi na wewe. Kwa nini tufanyiane mambo kama hayo? Tukae angalau hata kwa dakika 10, 15. Pia hapa ni nyumbani. Eh?
Wewe ongea hapo hapo nakusikiliza.
Hem, tukae pale kwa dakika hata 5. Hapa ni nyumbani. Tunakaaje hivi wakati tukiwa hapa ni nyumbani kwetu? Twende pale tukaongee pale. Unakuwa basi unapata hata muda kama hivi, tunakaa, unaongea, unamuuliza mwenza wako ili mradi ujue tatizo ni nini. Lakini wewe unachukua hasira, eh? Utaishi vipi kama hivi?
Haya, niambie unachotaka kuniambia.
Jana mimi nimekuta na tatizo sana.
Nilienda kwa Shifa kuchukulia pochi yako, lakini hali niliyomkuta nayo kule dada haikuwa nzuri. Inaonekana alikuwa kijana mmoja wamegombana, amemwangusha chini, hatimaye kuzimia. Na mimi tena habari za pochi nikaziacha kabisa. Ibidi kwanza nimsaidie. Kama unavyojua sisi bado tupo wawili tu, yule mtoto wa shangazi na mimi.
Ila anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, na kama ataendelea kwa vile mpaka jioni labda hivi, Mungu akijali anaweza akatoka akaruhusiwa.
Mungu atamsaidia, atapona na atarudi kwenye hali yake kama kawaida. Ila na wewe Robi, wewe unajitahidi kutoa taarifa, sio unakaa kimya kiasi hicho. Hivi unajua mimi nimeteseka kiasi gani usiku? Usiku nimeuona ni mrefu. Na ndio maana hasira mimi zimenishika.
Hali kadhalika mimi sikuishi kwa amani kabisa, ila ni matatizo tu. Na hivyo ulivyofanya inaonyesha wazi, ni alama tosha kabisa kwamba upendo wako bado upo kwenye nafsi. Nafurahi kuona hivyo. Umenipa changamoto na nimejifunza kitu.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Okay. Twende ndani basi nikabadilisha hata viatu, nguo hii tokea jana.